Toka tumetoka Arusha mpaka sasa siku mbili, leo siku ya pili kwenye preparation. I'm happy na team na group ambao tuko nalo. Hatukuwa vizuri kwa matokeo ya last time, tumekuwa disappointed. I think ipo kwenye football, tunatakiwa kuacha pembeni na kuangalia mbele zaidi nini ambacho tunakwenda kufanya. So kama mwalimu najaribu kuona namna gani ambavyo tunaweza tukadevelop group ambalo niko nalo. Tuko na timu nzuri, tuko na wachezaji wazuri na hizo talents ambazo wako nazo ili kuweza kufikia goals ambazo tuko nazo. So tunajua tunakwenda kucheza mechi nzuri, mechi ngumu kwa sasa kucheza na bingwa mtetezi ambaye ana five times kuchukua. Haiwezi kuwa rahisi kwetu, lakini haiwezi kuwa rahisi kwao. So tuna respect ambacho wako nacho, jinsi ambavyo wana play, jinsi ambavyo wameongeza players ambao I think ligi yetu imekuwa bora mpaka sasa. Kuna players ambao wamekuja kwenye nchi yetu, unaona jinsi ambavyo wana work out, tulikuwa tukiwaona tu wakicheza kwenye ligi zingine, so wako Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi ya kuonyesha nini ambacho tunatakiwa kufanya, ni opportunity kwetu kulearn kwenye hiyo moment. So wana kocha mzuri ambaye one of the best coach ambaye alikuwa na coach wa South Africa na ligi ilivyo, na alikuwa chini ya makocha ambao top coaches, Pitso amekuwa na Mokwena long times wamefanya hiyo kazi. Sasa nao yuko Tanzania, I think times ya kulearn kwake na kuona jinsi gani ambavyo amechukua timu mpaka nao jinsi ambavyo timu ina play kwenye eneo la katikati, so wako more aggressive, wako solid sana na combination, then good strengthening kwenye wide area na half spaces. So tume work out tuone namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na mchezo mzuri ambao tutakutana nao kesho, lakini tuna respect ila hopeful tutakuwa na mechi nzuri. Natamani kuwa na mechi nzuri kwenye uwanja kila moment, kila wakati, off and on, tuwe bora kwenye kila minutes, na kikubwa zaidi ni kuwa na good strong mentality.